Oa vipi mwana?
Mbogudi kaka.
Shwari.
Fresh kabisa.
Saa wajua nini mwana? Mimi yule mtoto sio anipeleka spidi kweli. Sasa sijui nao afikiria vipi sasa.
Ongelea kuhusu pipi au?
Eh, huyo huyo kaka.
Anakupeleka spidi?
Si ndio kaka?
Ukijaribu kumaanisha nini?
Ah, si mwenyewe nataka kujua ombi lake vipi.
Ah. Mtoto akililia wembe mpe. Hiyo ni dhahiri shahiri kuwa inaonekana yule binti ananipenda sana.
Tena sana.
Sasa fanya hivi kaka. Sasa niko na appointment na mtu. Naomba unipe muda. Nikirudi nitakuja tuliongelea hilo swala.
Basi shwari, hamna noma.
Haina noma kaka. Amanda, kuna vitu nilikuwa navifanya ila nimeviacha kwa ajili yako, kwa kuwa umeniambia kuwa kuna jambo muhimu tunafaa tuongee, tubadilishane mawazo. Napenda sana kubadilishana mawazo na watu tofauti tofauti, ndiposa nimefika.
Shem.
Naam.
Mimi ninakuita hapa kwa maana kuna jambo mimi nilikuwa naomba unisaidie.
Jambo gani?
Wewe mwenyewe si unajua ni jinsi gani nampenda sana Amanda, na kiukweli ni kuwa hakuna mwanamke mwingine nampenda zaidi ya Amanda, ila siku hizi namuona amebadilika sana.
Nashukuru sana kunipa nafasi hii Dallas. Ipo hivi, ila nakuomba usinifikirie vibaya. Like
Wewe tu usiwe na wasiwasi, unaweza ukazungumza.
Sawa. Ipo hivi Dallas. Kiukweli tokea siku ya kwanza nilipokuona, nilitokea sana kukupenda. Jinsi ulivyo mkarimu, mpole, mtanashati. Kiukweli nimetokea kukupenda.
Mbona haraka hivyo?
Sawa, inaweza kuwa kwako ni haraka, ila hisia zangu ndio zimenisukuma kufikia mahali hapa.
Okay, sawa, mi nimekuelewa, ila sio rahisi kama unavyofikiria. Naomba unipe muda, alafu nitakujibu.
Okay, sawa, don't let me down.
Ah, usijali. Kwa kuwa nimekwambia nina kazi nilikuwa naifanya, acha basi mimi niende.
Okay.
Yaani siku hizi jambo dogo tu kwake ni jambo kubwa yani, na alafu pia time na mimi hana yani. Saa Shem, kwa naomba unisaidie, jaribu kuongea naye Shem, huenda akakuelewa, kwa maana najua wewe ndio rafiki yake wa karibu sana.
Naam. Shem, mimi nimekuelewa na kuahidi nitaongea naye na nitamwelewesha.
Toka nilipofika hapa bro, yani nakuona upo sawa kabisa. Nini mbaya kaka?
Kwa kweli mimi sipo sawa, na yote ni Shem wako ndo ananifanya niwe hivi kaka.
Hapana nini?
Siku hizi Shem wako amebadilika sana, kwa maana sijamzoea hivyo alivyo sasa. Yaani siku hizi dharau nyingi tena sana yani, kwa maana message zangu namtumia ya blue tick kabisa, lakini saa kujibu ajibu. Alafu sasa mbaya zaidi ni kuwa nikimpigia sasa simu zangu anakata. Kwa nini?
Bro, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Najua jinsi gani mapenzi yanavyouma bro, ila kuna kitu mimi nimegundua.
Nini?
Ama binti wakishajua kwa kweli kuna mtu ananipenda, kuna muda anafanya dharau ili mradi tu kukupima, ili kujua tu ni kweli huyu mtu ananipenda au ni vipi. Ila kwa mimi siwezi jua kuwa anakupima au ni vipi, ila hiyo ndio siri ya mapenzi bro. Inawezekana kawa ni kipimo tu, aone upendo wako umefikia kiwango gani.
Kwa namna hii brother, yaani message namtumia ya blue tick hajibu, nampigia yani kati ya simu, alafu eti yanipima. Yanipima vipi brother?
Sasa fanya hivi, usiwe na stress sana bro, hebu jaribu kumpa muda, alafu uone atakuwa hivyo au atabadilika. Vipi?
Naam.
Mimi salamu zako nimezipata Ila sikuwa na uhakika mpaka nikusikie mwenyewe kwa kinywa chako. Sijajua chenye ulikuwa unakisema unamaanisha au ulikuwa utani tu.
Dallas, nafurahi sana kukuona. Salamu zote ulizopewa sizo za uongo. Wacha nijifungue tu. Dallas, tokea siku ya kwanza nilipokuona mimi nakupenda.
Vipi? Kiukweli mimi nimekusikia na nimekuelewa. Wasiwasi wangu ilikuwa ni kuwa nahitaji kusikia maneno haya kutoka kinywani mwako, ila kwa kuwa umenidhihirishia kuwa kweli unanipenda, mimi nimekuelewa, ila tutalijadili hili zaidi. Kwa sasa nipo haraka, nahitaji tu nipe namba yako, alafu tutaongea zaidi. Okay, poa, nitakupigia tuongee.
Sawa.
Amanda, yaani kiukweli toka nilipokupata wewe moyo wangu umekuwa na amani sana. Yaani mpaka kuna muda najiuliza kwa nini nilichelewa kukujua. Ila kiukweli wewe ni mwanamke tofauti. Kitu ambacho nilikupendea wewe ni kuwa wewe ni mkarimu, ni mcheshi, ni mpole, yaani unaga maneno yani. Ila kuna vitu ningependa kuvijua kutoka kwako mpenzi wangu.
Vitu gani?
Najua sitaki itokee siku moja nimekukwaza. Ni vitu gani ambavyo huvipendi kwenye mahusiano yako?
Okay, Dallas. Nashukuru kwanza kunipa nafasi hii kwenye moyo wako. Nashukuru sana, umenifanya kujihisi mwanamke wa kipekee sana. Na vitu ambavyo sivipendi katika mahusiano, cha kwanza napenda a honest person. Yeah, you have to be faithful. Like, kwa nini tuchitiane? Kwa nini? Kwa nini utafute kitu chingine kando? Napenda mtu mwenye aliyeridhika, mtu ambaye ameridhika. Uridhike na chochote nitakupa. Ukikosa tutalala, ukipata tutashare. That's what I mean. So, sina conditions nyingi, nishakupenda.
Maisha yangu yapo mikononi mwako, weni wangu nifanye mimi niwe wako, mboni zangu. Eti kanichoka, hanitaki tena hata kuniona.
Babe, toka lini ukageuza mlangoni tena?
Tafadhali chochote chenye ambacho unataka kuniambia, niambie hapa niondoke. Na kama huna cha kuniambia usinipotezee muda wangu, naomba tu niache niende.
Ona babe, mimi nilikuwa nataka uingie ndani tuzungumze vitu tu vya dakika moja, dakika mbili, then waenda.
Hauna la kuniambia, si ndio? Naweza enda?
Kwa hiyo yani wageuze hapa.
Asante sana kwa kunipotezea muda wangu. Kwanza umeniketisha hapa masaa mangapi? Chochote unataka kuniambia niambie hapa, siingii ndani. Ni lazima baba, uelewi? Siingii ndani. Ukiwa na la muhimu utanitafuta.
Amanda, Amanda, mbona unanifanyia hivyo babe? Wajua ni kiasi gani mimi nakupenda babe?
Unajikuta nani hasa mpaka uniletea habari kama hizo?
Shoga yangu, mimi nifanya kutuma tu, ila huoni kama yote haya yanadhihirisha kuwa nakupenda? Kwa nini uchezee hisia zake?
Sikiliza rafiki yangu Pipi, nikwambie kitu. Mimi kwa sasa moyo wangu upo kwa Chidi kabisa, upo kwa mtu mwingine tofauti. Na kama unavyojua mapenzi ni hisia, na hisia zikiisha inamaanisha pia mapenzi yameisha. Kwa hivyo mimi simpendi tena Chidi, simpendi.
Shoga yangu, isiwe kesi.
Kama ninakosea naomba unisamehe, ila ujue kaka watu yaumia na ujue pia yakupenda sana.
Wala hujanikosea rafiki yangu Pipi, ila kama una kitu kingine cha kuzungumzia, achana na story. Usiongee kitu chochote kuhusiana na ujinga tafadhali.
Pipi, kiukweli wewe binti ni mrembo sana. Ni binti ambayo una kila sifa za kuitwa malkia. Hata kama ulitangulia kuniambia kuwa kweli unanipenda, siku ya kwanza kipindi nimekutana na wewe nikiwa na rafiki yangu Chidi, kwa jinsi ulivyojitambulisha kiukweli mimi nilipenda sana. Naitwa Pipi, naitwa Dallas. Hata mimi nilijikuta kuwa nakupenda tu, haina haja nikudanganye. Yeah, I'm serious. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Okay, poa.
Amanda, Amanda, Amanda! Ah, we nawe kukaa ndani tu. Ah, mimi tena.
Mambo
poa. Mwenziwe nina raha. Yaani usinione hivi. Hey, nina raha mwenzio mie.
Haya, kuna lipi lilotokea lenye silijui? Niambie basi.
Nimempata. Nimempata nimpendaye, yani barafu moyo wa Pipi. Ah, napenda yani.
Makubwa. Pipi leo umependa?
Nimependa.
Kuna mtoto wa mtu umempenda.
Aya, Mimi napenda.
Pipi wewe mmoja. Makubwa.
Kwani vibaya mimi kupenda Amanda?
Si vibaya. Si vibaya, ila chunga manake wenzako yanawatokea puani.
We nawe. Ah.
Nikushauri tu. Haya, nani basi tumjue?
We
Shemeji. Sasa vibaya kumtambulisha?
Tuliza bodi, uwanja bado ni mdogo.
Vipi huo? Mbona anikatia sasa? Yaani bado anakata tena? Vipi huo? Mbona simuelewi siku hizi huo? Yaani anikatia katia simu tu. Ama kisa vile anajua kwani mimi nampenda ndio maana dharau zote hizi. Kwa kweli mapenzi yanauma sana.
Shoga yangu, nani huyo? Mbona mkatia simu?
Ni mpuuzi tu wa kawaida anamsumbua.
Ashakuwa mpuzi tayari.
Haya mapenzi mbona yanatesa, unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda ngine, labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana
Lakini sema nini kaka? Mi bro nimeamua kumove on saizi. Kwa maana ule shemu wako siku hizi yani simuelewelewa yani, ushaona? Ananijibu anavyotaka, alafu yani madharau madharau hivi, ushakuta? Yaani mimi shamwana achane naye.
Sema bro, mimi nimekusikia na nimekuelewa pia. Sema una makosa, maana toka mara ya kwanza nimekuja haujawahi kunionyesha. Sema wanisifia tu ipo hivi ipo hivi, lakini hujanionyesha shemeji nikamjua. Ila poa, lengine mimi na uhakika nikikaa naye huyo shemeji na wewe ukiwa hapo tukiongea, nadhani tunaweza tukaweka sawa bro. So sidhani kama kumekoseka jambo hapo. Nataka twende kanitambulisha mimi kama mwana, unaona? Alafu pia mimi naweza nikaongea naye mambo tukaweka sawa.
Hapo brother, sidhani kama kweli, kwa maana da vile ninavyomuona mwana yaani akaikuelewa kabisa, yaani siku hizi amenichoka kabisa kabisa yani.
Haina noma kaka, mimi kitu ambacho nakuahidi, tunaenda tunaongea naye, akilemba tunaachana naye, ila mimi sitaki nikuvunje moyo eti pengine atakataa. Hapana, mimi na uhakika Maneno yangu yanakuwaga sukari bro.
Aminia kaka.
Ila wewe pangilia basi twende zetu.
Basi sawa, kwa sasa hivi nakaa kama sipo sawa, lakini vitu vikiwa vizuri nitakushtua twende zetu.
Haina noma basi tushe zetu kaka.
Hapo.
Bro, sehemu yenyewe ndo hii.
Naam.
Hapa ndo kwa mpenzi wangu. Nimeamua kumsurprise leo, yani nimeamua kuja bila taarifa. Acha nimpigie simu. Mama kids, uko poa? Ya, mimi niko hapa nje. Nimeamua kusurprise leo. Ya, niko na rafiki yangu tena. Please, nakuomba utoke. Okay, poa. Songe mwana. Oh, babe, surprise! Action.
Shoga yangu, mimi ni mfanya kutuma tu, ila huoni kama yote haya yanadhihirisha kuwa anakupenda? Kwa nini uchezee hisia zake?
Action.
Na kama unavyojua mapenzi ni hisia, na hisia zikiisha inamaanisha pia mapenzi yameisha. Kwa hivyo mimi simpendi tena Chidi, simpendi.
Ni vitu gani ambavyo huvipendi kwenye mahusiano yako? Nzuri, tulia hapo hapo. Namtolea ula pela. Save.
Nipunguzia hata 50 kafika 150 mwanangu.
Fanya hivi, naenda kaka. Ondoka.
Niuzie kiatu mwanangu.
Ondoka kaka, wewe yako sio biashara. Watu maroho tu wewe.
Mwanangu?
Mambo gudi kaka.
Safi.
Karibu bro.
Viatu ngapi ngapi?
Ah, 500 500 tu, sisi hatuuzi gali.
Ah, 500.
Hatuuzi gali. Mama karibu. Sasa mwanangu, si uliniambia kuna harusi Jumamosi?
Yeah.
Hicho kiatu mwanangu kimeendana na wewe.
Unajua nimefika hapa nije nitafute kiatu ambacho nikikipigilia ile siku ya harusi. Yaani kila mtu atakuwa ananitazama mimi.
Ni vida vida vida. Haina noma mtu wangu.
Au si?
Mtie 500 bro.
500 hiki.
Ah, kitu mwanangu kitu fresh hicho bro.
Ya, kipo vizuri. Lakini sema nini mwanangu? Mimi 500 sina.
Oh, mwanangu unapenda kulialia msanii mzima. Basi ndio 450 mwanangu, 400 500.
450, 450.
Yaani ati 400 500. 450.
450. Unajua unachanganyikiwa, unataka kunipiga nini? Mbona unachanganyikiwa?
450 mwanangu hapo fresh kaka.
450. Sema alafu wajua wewe mwanangu sana wajua. Mimi customer wako ujue.
Sema nataka kunikandamiza tu mwanangu.
Sio kukandamiza mwanangu.
Basi nitie hizo bango nne.
450 umeenda mbali.
Nitie bango nne kaka.
Bango nne. Alafu mbona hakina hii flap hapa ndani?
Mambo haina swali mwanangu, utatafuta.
Au sio?
Utatafuta, haina swali mwanangu, mambo madogo haya.
Sasa basi nipunguzie, huwezi niuzia kiatu ambacho hakina ina sola hapa ndani alafu unaniuzia 400.
Ah, mwanangu hebu achia kidogo.
Cheki nini mwa?
Kwa mwanangu wasema wataka uchukue na ngapi?
Nifanyie hata 300 basi.
Mwanangu sielewi biashara venye ilivyo mtu wangu.
Najua mwanangu, lakini hata mimi sina hiyo 400.
Basi sawa, nipe hiyo 300.
300. 300 sawa. Sema nini? Kuna mtoto wa shule hapa alikuwa nimeambiwa nikamnunulie kitabu pale na nilikuwa na hiyo 300 kamili. Sasa na nikiangalia bajeti yangu hairuhusu mwanangu. Hebu shuka kidogo mwanangu. Unajua sisi hatukosani mwanangu. Shuka kidogo.
Wanifanya nicheke mwanangu kipindi sifai kucheka.
Shuka kidogo mwana, si ni wana ujue.
Basi nipe 250 mwanangu.
250. Sema sina cash hapa sasa.
Oa. Shwari. Haina noma. Basi haina noma basi kaka.
Nakupata.
Basi nipe hiyo bango mbili basi.
Bango mbili. Da. Huwezi nipunguzia hata 50 kafika 150 mwanangu.
Fanya hivi, naenda kaka. Ondoka.
Niuzie kiatu mwanangu.
Ondoka kaka, wewe yako sio biashara. Wewe watu maroho tu wewe.
Afuli.
500 mpaka 150, una akili kweli?
Oh my God.